Mchungaji.
Welcome, Pastor.
Amen.
Ninaomba niwasalimu katika jina la Yesu,
May I greet you all in the name of Jesus?
na ninahesabu kwamba ni heshima
And I count this an honor
kusimama kwa ajili ya huduma.
to stand for ministry.
Namshukuru Mungu sana kunipa nafasi hii.
I truly thank God for giving me this opportunity.
Namshukuru pia mchungaji kwa kuniamini kwamba nisimame kuwahudumia.
I also thank the pastor for trusting me to stand and serve you.
Ninafurahi kumwona mchungaji Mwasangapole.
I'm really happy to see Pastor Masai Mabole.
Najua mchungaji Ole atamtambulisha, lakini mimi nimeona nimtambue.
I know Pastor Ola will introduce him, but I'd like to acknowledge his presence.
Ni mtumishi wa Mungu wa zamani sana sana,
He's a servant of God for a very long time
ambaye ana historia kwa kanisa hili.
that has a history in our church.
Nafurahi kukuona baba.
Very happy to see you.
Naomba niwapongeze kwa ajili ya kazi ya ujenzi.
Let me congratulate you for the work, construction work.
Ni kazi kubwa mlionayo
This is a very big work that you have,
na Mungu atawasaidia.
and the Lord will help you.
Kazi yangu ni moja, nimeambiwa niseme neno la Mungu.
I have only one work, and that is to say the word of God.
Kwa hiyo niombe tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba.
Please bow your head so that we can pray.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you for the fact that you have given us life.
Asante kwa sababu umetupa uzima.
We thank you because we are able to breathe because you have given us life.
Tunakushukuru tunaweza kupumua kwa sababu umetupa uzima.
We thank you for this wonderful service.
Asante kwa ibada hii njema.
We have invited you, and indeed you are in our midst.
Tumekualika na hakika uko katikati yetu.
We pray that you will continue to minister grace unto us,
Tunaomba uende kutuhudumia neema katikati yetu.
even as we stand before your people to break this wonderful bread of life.
Hata tunaposimama mbele ya watu wako kutoa chakula cha uzima,
We ask for your grace and for your anointing.
tunaomba upako wako na neema yako.
Help me, O God, also help my interpreter,
Nisaidie Bwana, msaidie na mtafsiri wangu,
so that we may flow in the same spirit.
ili tuweze kuendana katika roho.
And we give you glory and honor in advance.
Na tunakupa sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Please turn your Bibles
Tafadhali fungua Biblia yako
in 2 Corinthians chapter 10.
Wakorinto wa pili sura ya 10.
2 Corinthians chapter 10.
Wakorinto wa pili na sura ya 10.
2 Corinthians chapter 10.
Wakorinto wa pili sura ya 10.
I'll read from verse 1 up to verse 5.
Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5.
I repeat again, 2 Corinthians chapter 10,
Wakorinto wa pili sura ya 10.
verse 1 up to 5.
Na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Now I, Paul, myself, beseech you by the meekness and gentleness of Christ, whom in presence I am base among you, but being absent I am bold toward you.
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikawapo pamoja nanyi, bali nisipokuwepo ni mwenyewe ujasiri kwenu, ni mwenye ujasiri kwenu.
But I beseech you that I may not be bold when I am present with that confidence wherewith I think to be bold against some which think of us as if we walked according to the flesh.
Naam, naomba kwamba nikiwepo nisiwe na ujasiri wa uthabiti ambao nahesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaendana kwa jinsi ya mwili.
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds,
Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome,
casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
And may the Lord bless his word.
Na Mungu alibariki neno lake.
I've entitled my message,
Nimeweka kichwa cha somo ya ujumbe wangu,
The Battle of the Mind.
Vita ya Fikra.
The Battle of the Mind.
Vita ya fikra.
This is what I'm going to address today.
Hiki ndicho ambacho nitakisemea siku ya leo.
Did you know that every sin that we do is connected to the mind?
Je, wajua kwamba kila dhambi tunayotenda imeunganishwa na mawazo au fikra zetu?
Every sin that a person commits
Kila dhambi ambayo mtu hutenda
is connected to the mind.
imeunganishwa na mawazo yake.
Any sin, be it fornication, be it adultery, be it murder, be it unforgiveness,
Dhambi yoyote, iwe kuzini, iwe uzinzi, iwe kuua, iwe kutokusamehe,
even sins of the heart.
hata dhambi ile ya moyo.
The Bible says, for out of the abundance of the heart, the mouth speaketh.
Maana kile kimjazacho mtu moyoni ndicho kimtokacho.
It is true that if any man be in Christ, he is a new creature.
Ni kweli kwamba kila ambaye yuko ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya.
All things are passed away. Behold, all things are new.
Ya kale yamepita na tazama mambo mapya yameanza.
Once we come to Christ,
Tukija kwa Kristo
we become new creation.
tunakuwa viumbe vipya.
We become new creatures.
Tunakuwa viumbe vipya.
There is a change in our hearts.
Kuna badiliko kwenye mioyo yetu,
And it is an immediate change that takes place.
na inakuwa badiliko la hapo kwa papo.
The change takes place immediately in the heart,
Badiliko hilo linatokea mara tu kwenye mioyo yetu, lakini sio kwenye akili yetu.
but not in the mind. When we got saved, we were transformed by Jesus Christ in our hearts.
Tunapookoka tu tunahamishwa, tunabadilishwa na Yesu Kristo kwenye mioyo yetu,
But our minds
lakini akili na ufahamu wetu
were not immediately transformed.
hazikubadilishwa mara.
There is still work needed to be done in the mind.
Bado kuna kazi inatakiwa kufanyika kwenye akili.
It is not automatic.
Sio jambo ambalo linatokea tu kawaida.
The Bible tells us in Romans 12 verse 2.
Biblia inatuambia kwenye Warumi na ule mstari wa sura ya 12 mstari wa 2.
Romans 12 verse 2.
Warumi 12 mstari wa 2.
The Bible says, and be not conformed to this world,
Biblia inasema, wala msifatishe namna ya dunia hii,
but be ye transformed by the renewing of your mind,
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Now the Romans were believers already.
Sasa Warumi walikuwa waamini tayari,
They have been transformed in their hearts.
wameshabadilishwa kwenye mioyo yao,
But Paul is telling them,
lakini Paulo anawaambia,
even though you have been transformed in your heart,
pamoja na kwamba mmeshabadilishwa mioyo yenu,
but there is another task that is needed to be done by the Holy Spirit in you.
lakini bado kuna kazi nyingine ambayo inatakiwa ifanywe na Roho Mtakatifu ndani yenu.
You need to be transformed by the renewing of your mind.
Mnatakiwa mfanye upya fikra zenu.
Now, this renewal is a process.
Sasa mchakato wa kufanywa upya ni mchakato.
It is a process.
Ni mchakato.
And sometimes it is painful.
Na wakati mwingine mchakato huu unaumiza.
Because our minds were twisted, because we were born as sinners.
Kwa sababu tulizaliwa kama wanadhambi na akili zetu zilikuwa zinatenda dhambi.
And some of us, when we grew up and became able to know between evil and good, we also committed sin deliberately.
Na wengine hata baada ya kufahamu mema na mabaya bado tulitenda dhambi kwa hiari.
So our minds were twisted.
Kwa hiyo akili zetu zilikuwa hazijakaa sawa.
They were not thinking straight.
Hatukuwa tunawaza sawa.
So it needs rewinding.
Kwa hiyo inahitaji kuwishwa upya.
It is a battle.
Ni vita.
The battle of the mind.
Vita ya akili.
Wage that battle.
Wewe unaweza kupambana na hiyo vita.
That's what the Lord is speaking to us to do.
Ndicho ambacho Mungu anasema nasi tufanye.
That we need to deliberately make a decision.
Lazima tufanye maamuzi ya kumaanisha
That we need to make a battle
kwamba lazima tuingie vitani, tuweze kunyosha akili yetu.
to straighten our mind. Paul is writing to the Corinthians.
Paulo anaandikia Wakorinto
The scriptures that we have read,
haya maandiko ambayo tumesoma ni watoto wake.
they are his children. He founded the church during his second missionary journey.
Yeye ndiye alianzisha kanisa katika safari yake ya pili ya umishonari.
And then many years after,
Na miaka mingi baadaye
he writes to them a letter.
anawaandikia barua.
Now they are saved,
Sasa hawa wameokoka,
but their minds are still twisted.
lakini nia na fahamu zao bado hazijakaa sawa.
They are saved, but their minds are still not normal.
Wameokolewa, lakini akili yao bado haijakaa vizuri.
That's why he tells them in 2 Corinthians chapter 10, verse 1,
Ndio maana anawaambia Wakorinto wa pili 10 na ule mstari wa kwanza,
he tells them, I beseech you by the meekness and gentleness of Christ,
anawaambia, na wasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo
who in presence I am base among you.
ambaye ameniweka katikati yenu.
Now these words that Paul is repeating here,
Sasa haya maneno ambayo Paulo anasema hapa
it is not that he is saying that he is base,
sio kwamba anasema amekaa,
but he is not saying that he is base among them,
sio kwamba anasema amekaa katikati yao.
but he is saying that they are the Corinthians who are saying that he is base among them.
Anasema hawa ni Wakorinto ambao wao ndo wanasema Paulo amekaa katikati yao.
In other words, they are criticizing him.
Kwa maneno mengine ni kama wanamsema vibaya.
What they are saying is this.
Wanasema hiki,
When Paul is away,
Paulo akiwa hayupo
he pretends to be bold.
anajifanya eti ana ujasiri.
He is bold against us.
Ana ujasiri dhidi yetu.
But when he is present,
Lakini akiwa katikati yetu akiwepo,
he is timid, he is afraid.
anakuwa muoga.
That's what they're saying.
Hicho ndicho wanasema hawa.
Now these are his own children.
Sasa hawa ni watoto wake Paulo.
He preached to them.
Anawahubiria,
He showed them the way of salvation.
anawaonyesha njia ya wokovu.
But because their minds are still twisted,
Lakini kwa sababu ufahamu wao bado haujakaa vizuri,
they started criticizing him.
wakaanza kumdhihaki na kumkosoa
That when he is away,
kwamba eti hakiwa hayupo
he is writing us bold letters,
anatuandikia barua za ujasiri kweli kweli, akijifanya eti ni jasiri,
pretending to be bold. But when he is in our midst,
lakini akiwa katikati yetu anaogopa.
he is fearful. Now, Paul responds.
Sasa Paulo anaitikia, Wala yeye hafanyi tu kitendo cha ukali fulani.
He does not react. He does not react, but he responds.
Yeye anaitikia.
He tells them, yes, indeed, we walk in the flesh.
Anawaambia, ndiyo tunatembea katika mwili.
Yes, indeed, we are ordinary people in this world.
Ndiyo sisi ni watu wa kawaida kwenye ulimwengu huu.
But we don't use physical weapons when we fight.
Lakini hatutumii silaha za mwili katika kugombana.
Because what we are dealing with is not physical.
Maana kile tunachopambana nacho sio jambo la mwilini.
What we are dealing with cannot be seen by our naked eyes.
Tunachopambana nacho huwezi kuona kwa macho ya damu na nyama.
So Paul qualifies his response.
Kwa hiyo Paulo anasema hivi anapoitikia.
He doesn't defend himself.
Paulo hajitetei.
He does not defend himself physically.
Hajitetei kwa njia ya mwili.
He tells them in 2 Corinthians chapter 10 verse 3.
Anawaambia katika Korinto wa pili sura ya 10 na ule mstari wa 3
For though we walk in the flesh,
kwamba kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili,
we do not war after the flesh.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
He is talking about the battle of the mind.
Anaongelea ile vita ya fikra.
And what I'm speaking to you this morning,
Na ninachosema na wewe asubuhi ya leo,
you need to make a deliberate decision
lazima ufanye maamuzi kabisa
to wage a war against the mind.
kwamba utaingia vitani na kupambana na fikra na mawazo yako.
In 2 Corinthians chapter 10, verse 4 and 5,
Katika Wakorinto wa pili 10:4-5,
the challenge faced in the battle of the mind,
changamoto ya kwanza kupambana nayo ni ile vita ya akili.
he specifically says that these are strongholds.
Anasema hizi ni ngome.
They are strongholds, fortresses, things that have bound our minds.
Ni ngome. Ni ngome nzito. Vitu ambavyo vimeshika ufahamu wetu.
Now it's an accumulation.
Ni mambo ambayo yanaunganika, yanajumlishwa.
It accumulates in our mind to twist us.
Yanaendelea kujijumlisha kwenye akili yetu, Kuendelea kutuharibu.
It forms layers.
Inatengeneza kitu kimoja juu ya kingine.
Tabaka. Naweka tabaka.
Inaweka tabaka.
I remember
Nakumbuka
I started wearing shoes when I was 12 years old.
mimi nilianza kuvaa viatu nikiwa na miaka 12.
Viatu vyangu vya kwanza nilivaa na miaka 12.
So my first shoes I wore when I was 12 years old.
Na mimi nilikuwa nachunga.
And I was a shepherd.
Nilikuwa nachunga ng'ombe, nilikuwa nachunga mbuzi.
I would take care of the goat and the sheep.
Na nilipokuwa nikichunga, kwa sababu sina viatu,
And when I would do that, because I did not have shoes,
miguu yangu iliota tabaka.
so my feet had some cracks or layers.
It developed layers.
Ikawa na tabaka.
Ngumu ikawa kama soli ya kiatu.
And so my feet became so hard like a sole of the shoe.
Nikikimbia napoenda kuzuia mbuzi wasiende kwenye mashamba,
When I would run so that I can stop the goat going to other farms,
na kanyaga miiba, miiba yenyewe inakubali, inaachia njia, mimi nakimbia.
to the extent that the thorns even knew my feet and they'll just let me go.
Sikuwa na tatizo na miiba.
I did not have a problem with thorns.
Baada ya miaka 12 nikapata viatu vyangu vya kwanza.
So after 12 years, this is when I got my first pair of shoes.
Kwanza kutembea ilikuwa shida kwa maana nilikuwa sijazoea.
So even walking was a problem because I was not used to wearing shoes.
Nikajitahidi mpaka baadaye nikazoea.
So I tried until eventually I was able to wear.
Baada ya kuvaa viatu kwa muda mrefu,
After now wearing shoes for a long time,
ile tabaka kwenye mguu wangu iliyokuwa imegandana ikaanza kuondoka.
that hard layer under my feet became softer, or it went away.
Soli ya mguu wangu ikawa laini.
And the sole of my feet became soft.
Sasa ikawa hata nikivua viatu nikikanyaga mchanga naumia.
So now it was even when I take off my shoes and stand on the sand, I'll get hurt.
Now, why am I giving you that illustration?
Kwa nini natoa mfano huu?
That's what happens also with our minds.
Hicho ndicho kinachotokea hata kwenye akili yetu.
Layers upon layers are formed in the mind that we need to battle against.
Kuna tabaka na tabaka zimewekwa kwenye akili yetu ambayo lazima tupambane nazo kila siku.
And these layers, they are not only formed in The mind, but also they defile the heart.
Na tabaka hii sio kwamba inatengenezwa tu kwenye akili, inaundwa sasa kwenye moyo.
To an extent that your heart will also be callous if you are not careful.
Kiasi kwamba moyo wako utaharibika kama hautakuwa makini.
Wage the war.
Pambana na hiyo vita.
Make a deliberate decision
Fanya maamuzi kabisa thabiti kwamba utapambana, utaingia vitani.
to wage war. How do we wage this war?
Sasa unawezaje kuingia vitani?
What are the spiritual weapons that we need that Paul is saying we do not battle using the physical weapons?
Ni silaha gani ambayo tunahitaji ambapo Paulo anasema tupambane kwa njia ya mwili?
How do we wage this war?
Tunawezaje kupambana?
I'm only going to give some of the weapons that you need to use to wage this spiritual warfare.
Nitasema baadhi ya vita ambavyo tunavihitaji kwa navyo silaha ili tuweze kupambana.
One, the Word of God.
Ya kwanza, neno la Mungu.
The Word of God.
Neno la Mungu.
Now, the Word of God is a sword of the Spirit.
Neno la Mungu ni upanga wa Roho.
The Word of God is a spiritual weapon.
Neno la Mungu ni silaha ya kiroho.
When Jesus was tempted,
Yesu alipojaribiwa
he used the sword of the Spirit.
alitumia upanga wa Roho.
Satan said, it is written.
Shetani akasema imeandikwa.
But Jesus said, it is also written.
Na Yesu akasema imeandikwa.
He used the word.
Alitumia neno.
Now the Bible says in Colossians 3:16,
Sasa Biblia inasema katika Wakolosai 3:16,
let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom.
neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako.
Let the word of God richly, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom.
Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako.
In Psalms 19:11,
Katika Zaburi 119:11, Biblia inasema
the Bible says, thy word have I hid in mine heart that I might not sin against thee.
neno lako nimeliweka kwenye moyo wangu ili nisikutende dhambi.
Now, God does not tell us that we should let the word of God only be in the Bible.
Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba tusiruhusu neno lake likae tu kwenye Biblia hii.
Don't just let it be in the Bible,
Usiruhusu neno hili libaki kwenye Biblia.
but take it from the Bible and put it in your heart.
Lakini chukua neno hilo kwenye Biblia na liweke moyoni.
He does not even say that let the word of God dwell in you richly in your phones,
Haisemi neno la Mungu hili lijae kwa wingi kwenye simu yako, lakini kwenye moyo.
but in the heart. That we should be soaked with the word of God.
Kwamba tuwe tumezama kweli kweli kwenye neno la Mungu.
We memorize the word of God,
Tunalikariri na kushika neno la Mungu.
and then that word which we have memorized, we let it sink down deep in our hearts,
Neno hilo ambalo tumelishika tunaliruhusu likae ndani kabisa kwenye mioyo yetu, ili tuweze kutumia kwa wakati wowote.
so we can use it anytime. Even if you are in a position whereby you don't have the Bible,
Hata ukiwa kwenye mazingira ambayo huna Biblia,
but the word of God is richly in you,
neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako.
it will be a spiritual weapon that you will use
Itakuwa silaha ya kiroho ambayo utatumia
to effectively be able to defend yourself from the schemes of the enemy.
ili uweze kupambana na zile silaha mbalimbali za adui na mbinu zake.
The second weapon that I propose,
Silaha ya pili ambayo nataka nipendekeze, maombi.
prayer. Prayer.
Maombi.
Now, this prayer that I'm talking about
Sasa maombi nayoongelea hapa
is not prayer for supplication.
sio maombi tu ya kawaida au dua,
Dua, sio dua. But it's a battling prayer.
lakini maombi ya vita.
You take your position to command every evil thought and every evil imagination to get out of your mind.
Unasimama kwenye nafasi yako na kupambana dhidi ya kila wazo ovu kwenye akili yako.
The scripture that we have read, it says, pulling down of strongholds.
Andiko ambalo tumesoma, tukiangusha kila ngome.
That means we destroy and we attack every evil thought that come our way.
Ina maana tunashambulia na kuharibu kila ngome.
We must deal with our thought life.
Lazima tupambane na maisha yetu na mawazo yetu.
Because the thought life is the beginning of every other evil imaginations.
Kwa sababu yale ambayo tunawaza kwenye akili yetu ndio mwanzo ya maovu yote.
So take authority.
Kwa chukua mamlaka.
Jeremiah was told in chapter 1 verse 10,
Yeremia aliambiwa katika Yeremia 1:10,
pull down,
vuta kila kitu, angusha, toa, angusha, haribu, tupa,
root out, pull down, destroy, throw down. Then only you can build after that.
ndipo utaweza kujenga.
That's what the Lord expects us to do.
Ndicho Mungu anategemea tufanye.
We need to take charge of our thought life.
Lazima tuchukue usukani kwenye mawazo yetu na maisha.
If we don't destroy them early,
Tusipoharibu hayo mawazo mapema,
they will start to build upon our minds
yataanza kujengeka kwenye akili yetu na kuanza kutawala maisha yetu,
and control our lives. And we will start behaving according to those thoughts.
na tutaanza kuenenda sawa sawa na mawazo tulionayo.
Make a decision to wage a war,
Fanya maamuzi kwamba uingie vitani.
that you will wage a war against the mind.
Utafanya vita na akili na ufahamu wako.
The third weapon that I propose to you,
Silaha ya tatu ambayo nataka nipendekeze kwenu,
sometimes you will need not only prayer, but it will need you to pray and to fast.
kuna wakati mwingine hautahitaji kuomba tu, lakini itabidi ufunge na kuomba.
Jesus said in Matthew 17:21,
Yesu alisema katika Mathayo 17:21,
howbeit this kind goeth not out but by prayer and fasting.
na baada ya siku 17:21.
In Matthew 17:21.
Okay.
Howbeit this kind goeth not out by prayer and fasting.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Now, Jesus did not say that everything will go out by prayer and fasting.
Yesu hakusema sasa kwamba kila kitu kitatoka kwa kufunga na kuomba.
But he said some of the things
Alisema kuna vitu vingine
will not get loose except by prayer and fasting.
haitoki ila kwa kusali na kufunga.
I am a driver.
Mimi ni dereva
And I do not drive automatic car.
na mimi siendeshi magari ya automatic.
And you know, as you can see me, I'm quite aged now. I'm 72 years.
Na sunaona umri umeenda na miaka 72.
So I don't drive soft cars.
Kwa hiyo mimi siendeshi magari malaini jamani.
I drive manual.
Naendesha magari ya manual.
Now, my manual car is also four-wheel.
Sasa gari langu la manual ni four wheel.
There was a time whereby I was driving and I got stuck.
Kuna wakati nilikuwa naendesha na nikakwama mahali.
Trying to get out, I can't.
Nikijaribu kutoka nikashindwa.
Then I remembered that I have a four-wheel car.
Nikakumbuka, kumbe nina gari la four wheel.
I engaged the four-wheel.
Nikaingiza ile gia ya four wheel na nikatoka kwenye ule mkwamo.
And I came out of the mud. In our lives, sometimes we need to engage a four-wheel drive.
Kwenye maisha yetu kuna wakati inabidi tuweke ile gia ya four wheel.
There are some people that they just want comfort to pray and then you receive immediately.
Kuna watu wanataka tu maisha malaini na marahisi, unaomba na unapata hapo hapo.
There are some things that cannot go out except by fasting and praying. That's what the Lord said.
Kuna mambo hayataotoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Wage war.
Ingia vitani.
Make sure that you make a deliberate decision to wage a war.
Hakikisha unafanya maamuzi thabiti ya kuingia vitani.
The fourth weapon that I think will help you.
Silaha ya nne ambayo naamini itakusaidia.
I'm not saying that it will only help you, but it has also helped me because I've used it sometimes.
Sisemi hii tu kwamba itakusaidia wewe, lakini imenisaidia mimi kwa sababu nimetumia silaha hii.
If you have done all other things
Kama umeshafanya mambo yote haya
and you still find that your mind is being bombarded
na unaona bado akili yako inashambuliwa
and you are not able to get out,
na huwezi kutoka,
seek assistance.
tafuta msaada.
Seek assistance.
Tafuta msaada.
We are brothers and sisters.
Sisi ni kaka na dada.
Jesus said in Matthew 18:18,
Yesu alisema katika Mathayo 18:18,
if two of you shall agree on earth
ikiwa wawili wakapatana duniani
as touching anything that they shall ask,
na wakaomba kitu chochote,
it shall be done for them of my Father which is in heaven.
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
If two of you shall agree on earth as touching anything.
Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote.
In other words, there are times whereby you will need to go to a faithful person that you trust and share your issues.
Kwa maneno mengine, kuna wakati utahitaji kwenda kwa mtu unayemwamini na umshirikishe jambo lako.
I'm not saying that you will go to anybody else.
Sisemi kwamba utaenda tu kwa mtu yoyote.
There are some people, when you share your burdens to them, it becomes an advertisement.
Kuna watu wengine kuwashirikisha mambo yako, wao wanayatangaza
They don't take a burden to assist you and to help you.
na wala hawachukui mzigo kukusaidia kwa namna yote,
But they will start spreading those news to other people.
lakini wataanza kusambaza taarifa hizo kwa watu wengine.
I'm not saying that you should go and tell your problems to every person.
Sisemi kwamba uende kusema matatizo yako kwa kila mtu,
But there are some people that you need to get assistance from.
lakini kuna watu wa kuaminika unaweza ukapata msaada kwao.
People that have a burden.
Watu wenye mzigo, watu wanaokujali.
People that care for you. You need to go and share with them. Don't die alone.
Unahitaji kwenda kuwashirikisha, usife mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Don't die alone.
Usife peke yako.
Share with somebody that you trust.
Mshirikishe mtu jambo lako, mtu ambaye unamwamini.
Not anybody, but somebody that you trust.
Sio mtu yoyote tu, lakini mtu ambaye unamwamini.
That you will know he will take your problems to the Lord.
Ambaye unamwamini mtu huyu atapeleka jambo lako kwa Mungu.
In James chapter 5 verse 14,
Ukisoma Yakobo 5:14,
the Bible says, is any sick among you?
Biblia inasema, je, katikati yenu kuna mgonjwa?
Let him call the elders of the church
Awaite wazee wa kanisa
and let them pray over him.
na wao wamuombee.
That talks about sharing problems.
Hiyo inaongelea katika kushirikishana matatizo.
We need each other to lift each other, to encourage each other, to give counsel to each other.
Tunahitajiana, kuinuana, kutiana moyo, kushauriana.
So don't just die on your own.
Usife peke yako.
Some people have made very bad decisions
Kuna watu wamefanya maamuzi mabaya,
because there are some things that they are troubling their hearts
maana kuna mambo ambayo yanasumbua mioyo yao
and they will never open up.
na kamwe hawatafunguka kusema, hawatamshirikisha mtu yoyote.
They will not share with anyone. They are going through turmoil, they don't share.
Wanayepitia dhoruba na hawashirikishi mtu.
And eventually they will even be tempted to commit suicide.
Na kuna wengine watajaribiwa kujiua.
You don't need to go that far.
Huhitaji kwenda mbali hivyo.
We are brothers and sisters.
Sisi ni kaka na dada,
We are here to help each other.
tuko hapa kusaidiana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you make a decision, deliberate decision,
Hivyo unafanya maamuzi thabiti kabisa kuingia vitani
to wage the war and use the spiritual weapon that have been committed to us.
na kutumia zile silaha za rohoni tulizopewa.
Jesus knew that we will need these weapons
Yesu alijua kwamba tutahitaji hizi silaha,
because our minds are bombarded every time.
maana akili zetu zinashambuliwa kila mara.
Without the help of spiritual weapons,
Bila msaada wa silaha hizi za rohoni,
we will use our human intelligence.
tutatumia akili zetu tu za kawaida,
And our human intelligence will not help us.
na akili yetu ya kawaida haitatusaidia, ina vikwazo.
It has limitations. But when we use spiritual weapons, we will be able to pull down strongholds.
Lakini tukitumia vita vya roho, tutaweza kuangusha ngome,
Things that are bombarding our minds.
vitu ambavyo vinashambulia akili yetu,
Things that are making us to sin against God.
vitu vinavyotufanya tutende dhambi mbele za Bwana.
Wage the war.
Pambana, ingia vitani, fanya maamuzi thabiti.
Make a deliberate decision. Don't allow your thoughts to master you.
Usiruhusu mawazo yako yakutawale,
Because everything that we do,
kwa sababu kila tunachokifanya
it originates from our minds.
huanzia kwenye akili.
Even Eve, before she fell,
Na hata Hawa kabla hajakosea
there was a discussion.
kulikuwa kuna mazungumzo.
The devil tells her, is this what God said?
Shetani anamwambia, je, hiki ndicho ambacho Mungu alisema?
So the devil was throwing things in the mind of Eve.
Kwa shetani anadondosha mawazo kwenye akili ya Eva.
And Eve decided to use her own wisdom and reasoning.
Na Hawa akaamua achague akili yake na mawazo yake mwenyewe.
We know the outcome.
Tunajua nini kilitokea.
We know the outcome.
Tunajua matokeo yake.
So the battle of the mind,
Kwa hiyo vita ya akili ni vita kubwa
it's a major battle that everybody needs to take heed.
ambayo kila mmoja wetu lazima achukue hatua.
And if we don't take heed, we will find ourselves doing things that we did not expect to do.
Na tusipochukua hatua tutajikuta tukifanya mambo ambayo hatukutarajia kufanya.
Make a decision.
Fanya maamuzi.
Wage a war against the battle of the mind.
Ingia vitani. Pambana na vita hiyo ya akili.
I have said these, you have to make sure that you have the word of God.
Hakikisha kwamba una neno la Mungu
Let it dwell richly in you.
likae kwa wingi kwenye moyo wako.
We also need to be people of prayer.
Tunahitaji kuwa watu wa maombi.
And also at times we need to fast and pray.
Kuna wakati tunahitaji kufunga na kuomba.
There are some people who fast only when there is an announcement behind the pulpit that it's a week of prayer and fasting.
Kuna watu wanafunga tu pale ambapo kanisa linatangaza tuna maombi ya kufunga.
Now, it's good to obey the leadership when they make the announcement,
Kweli ni vizuri kutii uongozi wakitoa tangazo hilo,
but there are times whereby the Spirit will speak to you specifically.
lakini kuna wakati Roho wa Mungu atazungumza na wewe kibinafsi.
There is no announcement in the church, but the Spirit of God speaks to you.
Hakuna tangazo kanisani, lakini Roho wa Mungu anasema na wewe.
The Spirit who knows what is ahead of you.
Roho wa Mungu anayejua yaliyoko mbele yako
He tells you to make a decision to fast and pray.
anakwambia fanya maamuzi ya kufunga na kuomba.
Don't wait to hear an announcement.
Usisubiri kusikia tangazo.
Just obey.
Weti.
Because the Spirit knows what is coming ahead.
Kwa sababu Roho wa Mungu hujua yale ambayo yanakuja mbeleni.
And also I said, we need to get assistance.
Nimesema pia unahitaji kupata msaada.
When things become very tough,
Mambo yakiwa magumu kweli kweli, umeomba, umefunga, umesoma neno la Mungu,
you have prayed, you have fasted, you have read the Word of God, but there are still some things that are not okay.
lakini bado kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, usife peke yako.
Don't die alone. Seek assistance.
Tafuta msaada.
Go to a faithful person.
Nenda kwa mtu wa imani na mwaminifu.
You can even see the elder of the church,
Unaweza kuona wazee wa kanisa
or you can see any other leader whom you trust,
au kiongozi yoyote unayemwamini
so that you can share with him what you are going through.
ili umshirikishe yale ambayo unayapitia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The battle of the mind
Vita ya akili au fikra.
that we need to make sure that we fight it,
Tunahitaji kuhakikisha tunapambana,
because we do not fight against flesh and blood.
kwa sababu hatupambani vita vya mwilini.
And the spiritual wickedness on high is not easy to defeat by reasoning.
Na uovu ule wa kiroho huwezi kupambana kwa mawazo yako tu na akili yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wage the war.
Pambana, ingia vitani.
That's the message that I have from the Lord this morning.
Huo ndio ujumbe ambao Mungu alinipa kwa ajili yenu asubuhi ya leo.
Let me ask you to stand.
Naomba usimame.
When the Lord speaks to us,
Mungu anaposema na sisi kuna sababu kwa nini Mungu anasema na sisi.
there is a reason why He is speaking to us. And the desire of the Lord is to help us.
Na shauku ya Mungu ni kutusaidia.
When God speaks to us, He is not intending to judge us.
Mungu anaposema na sisi sio kwamba anatuhukumu.
He thinks good thoughts about us.
Ana mawazo mema kwa ajili yetu.
He wants us to make a decision.
Anataka tufanye maamuzi.
Now I'm going to make an altar call.
Sasa nitawaita kuja mbele kwa ajili ya maombi.
And if you are going through challenges,
Na kama unapitia changamoto,
your mind has been bombarded,
akili yako imeshambuliwa,
you have prayed, you have even fasted, you have even done other things, but you still find yourself captive,
umeomba, umefunga, umefanya mambo mengi mengine, lakini bado najiona ni mateka.
there are brothers and sisters who can help you.
Kuna Kuna kaka na dada wanaweza kukusaidia.
We want to pray with you.
Tunataka tuombe na wewe.
We want to lay hands on you
Tunataka tuweke mikono juu yako ili tuweze kusaidiana.
so that we can help each other. If you are one of those people that I'm talking to,
Kama wewe ni mmoja wa watu ambao nawasema mahali hapa,
may I ask you just to take a step forward?
naomba uchukue hatua uje mbele.
We want to pray with you.
Tunataka kuomba na wewe.
There are leaders and people of God that can pray with you this morning.
Kuna viongozi na watu wa Mungu wanaweza kuomba na wewe asubuhi ya leo.
Let me ask Pastor Ole to come.
Nimwombe Mchungaji Ole aje.
I'm going to ask Pastor Ole to lead us
Na nitamuomba Mchungaji Ole atuongoze kwenye maombi.
in prayer as he seems fit.
Haleluya. Wewe ambao umekuja mbele,
For you have come in front
nahitaji Bwana akuhudumie,
and you want the Lord to minister to you,
mkono wake ukuguse,
his hand to touch you.
na kutoka vilindi vya moyo wako
And from the depth of your heart,
unafahamu vile jinsi unataka Mungu akuhudumie.
you know exactly how you want the Lord to minister to you.
Tunapokuombea, fungua kinywa chako.
As we pray for you, open your mouth.
Biblia inasema haja zenu na zijulikane na Mungu.
The Bible says, let your needs be known to the Lord.
Julishe Mungu kile unachohitaji.
Let him know what you need.
Hebu tumuinulie Bwana mikono yetu kama ishara ya kujisalimisha kwake na kwa imani kupokea kutoka kwake.
Raise your hands up to the Lord as a sign of surrender and faith of receiving from God.
Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamesimama madhabahuni pako wakikuhitaji wewe Mungu, ushughulike na maisha yao, watie nguvu maeneo ya madhaifu yao, wape neema ya kushinda na kuishi maisha matakatifu kwa ajili yako,
Father, in the holy name of Jesus Christ, thank you for your children who are standing in your altar, calling you, O God, to deal with their lives, strengthen their weakness, give them the grace to conquer and live a holy life,
wafanyie upya wa nia zao, wape ushindi katika vita vinavyoendelea kwenye mawazo yao.
renew their minds, give them victory in the battles going on in their mind.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaangusha kila ngome, kila fikra, kila nia inayojiinua kinyume na Kristo.
Jesus, in the name of Jesus, we break down every stronghold, every thought that is against the Lord.
Tunatamka mapenzi yako Mungu juu ya maisha ya watoto wako.
We speak the will of God to your children.
Bwana, uponyaji wako ukaachiliwe.
Let your healing be released.
Bwana, ushindi wako ukaachiliwe.
Let your victory be released.
Katika jina la Yesu pokea ushindi.
In the name of Jesus, receive victory.
Katika jina la Yesu pokea uhuisho.
Receive renewal.
Katika jina la Yesu pokea uponyaji na uzima wa Mungu uwe juu ya maisha yako.
Receive healing. And the life of God in your life.
Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu tukuitapo wewe unaitika na unatutendea.
In the holy name of Jesus Christ, our God and our Father, thank you. Because when we call, you respond and you do things for us.
Tunaamini ya kwamba tunazo haja hizi
We receive, we have all that we need that we have brought before you.
ambazo tumezileta mbele zako. Baba wa utukufu, tunakushukuru kwa jina takatifu la Yesu Kristo.
God of glory, we thank you. In the holy name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu awabariki.